Mashabiki kuelewa tunatengeneza timu wanaona ni changamoto. Yaani mpaka wakuelewe inahitaji muda sana. Ni mashabiki wachache sana ambao msimu utaisha Simba haina chochote afu wakaelewa tunatengeneza timu. Umeelewa? Kwa sababu ndio nature ya mashabiki ambao tumewatengeneza kulingana na pressure na namna ambavyo timu zetu zimejengwa.
Mashabiki wote ndivyo walivyo.
Kuna timu, of course, kwa mfano timu kama Arsenal. Of course mashabiki wote ndio wako hivyo. Lakini kwa mfano Arsenal umeona kwenye project yao ya kutengeneza timu, kuna wakati naona kabisa Arteta alistahili kuwa bingwa. Kazembea kidogo mbele ya Pep, wanakuambia okay sawa, msimu sawa, timu yetu imeimarika zaidi.
Sawa, shida wanaangalia shida kwa nini kiungo?
Yes, twende tukaongeze mtu.
Shida tuongeze kiungo.
Tukaongeze mtu, si ndio?
Wanaangalia shida kwa striker tubidi na ndivyo ambavyo timu inaweza na ukiangalia performance yake msimu na msimu unaofuata inakuwa bora zaidi kama muda uzidi.
No, tukaongeze striker. Inatengenezwa. Sasa ndio. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo kwetu sisi kwamba Simba na Yanga siku zote Kulu anapofanya vizuri, Doto anatakiwa naye afanye vizuri.
Anachanganyikiwa.
Umeelewa? Yaani sasa Doto anapotokea yuko kwenye sintofahamu, ana utengenezaji, hapo sasa inakuwa mjadala kwa baadhi ya mashabiki kwamba inakuwaje tunatengeneza timu hatubebi chochote, ndio utengenezaji gani huu wa timu? Kwa Ahmed unachoona anajaribu kuitengeneza kuweka mentality kwa mashabiki kwamba muelewe, ipo siku msihoji kwamba mbona hatuelewi chochote kinachoendelea, kwa nini timu imepoteza tajiri, kwamba muelewe kwamba tuko kwenye ujenzi wa timu mpya, si ndio? Na of course ukiangalia kikosi cha Simba kwa namba ya wachezaji ambao wako nao na age yao, unaona ni aina ya wachezaji ambao Simba inafikiria labda baadaye wanaweza wakawasaidia, lakini wakati huo, wakati wanafikiria baadaye wanaweza wakawasaidia, ndio wakati ambao wanatakiwa pia kuanza kuonyesha huo ubora. Na ndio maana ukiangalia kwenye ujenzi wao, kocha umeona tu kwenye mechi chache za ngao ya jamii, wakati wanaendelea na ujenzi amewambia eneo la striker anahitaji mtu mwingine tena.
Mwingine ongeze.
Maanake tayari ameshaona kuna changamoto katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Ameona kabisa kuna namba wachezaji wengi ambao ni wazuri, of course wamesajiliwa na wengine walikuwepo, kwa maana Steven Mukwala, kwa sehemu ambayo ametoka, namba ambazo yuko nazo Ghana pale, huwezi kudharau kitu ambacho amekifanya. Alikuwa na performance nzuri. Lakini pia Fred Michael Cobran msimu uliomalizika goli 6 kule alikuwa top scorer, namba alizonazo ni nzuri. Valentino Mashaka na Geita yake, yeye individual alikuwa anaonyesha baadhi ya vitu ambavyo anakushawishi kwamba ni mchezaji mzuri. Wamekuja wote Simba, wamekusanywa pamoja, lakini kocha ameona kwa hitajio la timu yangu bado sijaona mtu wa kunipa kitu ambacho nakitaka katika eneo la ushambuliaji. Huo ndio ujenzi wa timu, kwamba tayari kwenye ujenzi wao wa timu sehemu ambayo imeonekana ni tatizo, sio kwamba Simba kuna maeneo ambayo hauoni kuna mapungufu, ama mapungufu labda tutakuja tuyaone katikati ya msimu, kwa sababu si ndio kwenye ujenzi. Maana ukiwa unajenga nyumba unaweza kujikuta hata umefika kwenye dirisha unakuta kumbe nimesahau kuna upungufu hapo kwenye dirisha, itakuwa dirisha liwe dogo lisiwe pana. Kwa hiyo utaanza kufanya marekebisho tena. Kwa hata katikati ya msimu tunaweza tukagundua kwamba sasa hivi Simba inavyocheza labda inahitaji winga mwingine ambao ni hatari zaidi ya Barua na Mutale. Labda inahitaji mchezaji ambaye ni ana creativity zaidi kwenye kutengeneza nafasi tofauti na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo inawezekana kwenye mpira hivyo vitu vyote hivyo vitu vikatokea. Kwa hiyo Ahmed anajaribu kutengeneza ni kuona kwamba timu ya baadaye ya Simba mfumo wake wa ujenzi upoje na namna ambavyo inaenda, wasije baadaye wakahoji maswali mengi, kwa sababu Simba kuna maeneo ambayo unayaona kabisa wamefanya maingizo ya wachezaji, lakini wachezaji wote wanahitaji muda. Kwa mfano midfield yao kuna mabadiliko makubwa ya kimbinu ambayo mimi nayaona yanakuja, kwa maana namba 6 namba 8 hautarajii kuwaona wale ambao wanacheza msimu uliopita. Tutarajia kuona ingizo jipya kwa maana Gaston Okejepha kwenye midfield. Of course ameanza kuonyesha ana vimelea vya kuwa kiungo mkabaji, anaifanya kazi yake kwa utulivu sana. Lakini pia anahitaji, unajua unaweza kuwa unafanya kitu kizuri wewe binafsi, lakini unahitaji teamwork ili kuwa bora zaidi. The same pia kwa mtu kama Debora Fernandes Mavambo, pia naye kuna kitu chake binafsi unaona anakifanya kwenye timu, lakini ili awe bora zaidi anahitaji teamwork, muunganiko wa timu ili naye aonyeshe ubora wake. The same kwenye eneo la mwisho, Jean Charles Ahoua hatengenezi chance kwa 100% kwamba sio mbunifu sana kwenye kupiga pasi, lakini inapotakiwa kufanya hivyo akiwa na nafasi anafanya kwa uwezo wake. Lakini kufanya hivyo ili ionekane wewe ni mzuri kwenye kutengeneza chance, unahitaji eneo la mwisho watu wanamalizia. Na unakuja kugundua kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba bado haimalizii vizuri nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya maeneo ambayo bado yanahitaji wachezaji kujiimprove wenyewe, lakini pia teamwork ili waweze kuwa bora zaidi na waweze kushinda ama kufikia kile ambacho wanahitaji kukifikia. Sasa kuna vitu viwili, kuna inaweza ikawa kwa long time ama kwa short time, kwa sababu Kuna wakati unaweza ukaona quality isikupe muda mrefu sana kupata kitu bora, lakini kuna wakati unaweza ukaona hiyo quality ikakupa muda mrefu sana kwa sababu unahitaji quality zaidi. Unajua unaweza kuna quality alafu kuna quality zaidi. Unaelewa? Levels za wachezaji zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa mfano sasa hivi project yangu kulingana na wachezaji ambao niko nao nahitaji mechi 15 tu tayari ndio nishapata rhythm ya timu na naanza complete kweli kweli, sio? Maana season inayokuja na unajua nawasha moto mwanzo mwisho. Lakini kwa nature ya wachezaji nilionao nitahitaji maboresho dirisha dogo, nitahitaji maboresho na dirisha kubwa linalokuja. Kwa hiyo tena nikishaboresha dirisha kubwa linalokuja, tena msimu ujao itabidi wavumilie ili niende msimu mwingine wa tatu ndio niwe bora.
Unajua hiyo shida nini?
Umeelewa?
Hizi ni timu ambazo watu wanataka wachezaji ambao wako tayari, wako ni push to start.
Sasa ile push to start kuna kwa sababu kishasema push to start level, top level nataka, si ndio?
Timu
Sasa top level ni pesa njulu, na of course wachezaji wazuri wanapatikana, lakini wanahitaji a lot of money. Unajua kuna wakati unaweza ukajiuliza kwamba Karamo Chamou jina lake mbona sio ile kwamba level Afrika ni top kweli kweli defender, lakini Simba wameangalia kwa nini hilo jina la top defender silipatia hapa. Sasa kuna vitu viwili, anaweza akaja akakliki haraka kwa hiyo ikawa ni nzuri, lakini anaweza akaja akasema kwa namna ambavyo anacheza ni mzuri, lakini tumsubiri tuongeze mtu mwingine. Mfano, umeona Yanga inavyocheza vile, Clement Mzize ni mshambuliaji mzuri, lakini wakasema sababu huyu wanasema anakuwa, ngoja tumuongezee watu wa maana ili na yeye aendelee kuvuta socks yake, aendelee kuwa bora zaidi kwenye hilo eneo. The same pia kwa Abdultwaibu Msheli, ni golikipa mzuri. Yanga wanafikiria ngoja tuendelee kuwa na Diarra miaka mingine ijayo mbele, Msheli aendelee kulane kitu kwa Diarra, baadaye pengine anaweza akawa ni msaada mkubwa sana. So the same kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wako pale wana age ndogo, huwezi kuwaona kwamba kwenye game after game wanacheza wao. Utaona wale wachezaji ambao wamekuja wao wana age ndogo pia walokuja, lakini tunaamini wana quality kuzidi hawa waliopo. Mfano sasa hivi huwezi kusema Chasambi ataanza mbele ya Joshua Mutale, sio? Lakini ukashangaa age Chasambi ni mdogo, Mutale ni mkubwa kidogo, lakini kwenye miaka watofautiani sana, kwamba labda unaweza mnapishana miaka 3, miaka 4, si mingi sana, lakini kwenye quality Mutale utaona kwamba yupo kwa ajili ya kushindana. Yaani atengenezwa kwenye project lakini yupo kwa ajili ya kushindana. Chasambi yupo kwa ajili ya kulane ili baadaye ashindane. Umeelewa? Ndio maana sasa hivi unaweza kuona Chasambi aanzi, hamna mtu yote anauliza kwamba why Chasambi, wanajua kwa sababu baadaye atacheza, sio? Lakini leo Mutale asajiliwe aanzie mbao, maswali yataanza, oho, imekuwaje tena?
wanasema mdogo
Umeelewa? Mdogo yule alafu aanzie mbao. Umeelewa? So kwa hiyo kwenye project ya Simba mimi naielewa, lakini ninachokiona project ya Simba itahitaji ujenzi wa kuongeza eneo hadi eneo. Na kitu cha kuzingatia zaidi sio tu kuongeza quality kuliko kile kilichopo ndani. Hiyo ndio pointi kubwa na ndio ya msingi zaidi, kwa sababu unaweza ukawa unaongeza kumbe unaongeza wale wale. Hiyo ni changamoto nayo pia. Ila ukiongeza unaongeza quality, unaenda katika stage nzuri. So ukasema naongeza mshambuliaji wa kati, alafu anakuja anakuwa dhaifu hali kuliko Michael Kobrani.
wa kawaida,
Hasa hapo unajua umeongeza mzigo kwenye timu. Inakuwa ni changamoto, si ndio? Labda unaongeza kiungo ambaye anasema anataka aje amchallenge kweli kweli Okejepha. Alafu anakuja anakuwa mzigo kwenye timu. Kwa mfano kuna of course kuna baadhi ya maeneo unaona kabisa kuna wachezaji wata struggle, walikuwa wanapata nafasi msimu uliomalizika. Kwa mfano sasa hivi kwenye eneo la alikuwa anacheza Fabri Luamba Ngoma, unaona kabisa hapa amepata challenge kweli kweli, kwa sababu Okejepha hatoi hiyo space ya kufanya makosa kwenye game ambazo nimemuona. Yaani haumuoni akitoa space ya kumruhusu kwamba mwalimu pengine akufikirie siku Ngoma na wewe urudi tena kwenye nafasi yako kucheza kama namba 6. Mzamiru Yassin mwenyewe anaanza kwa sababu ya kimbinu zaidi, lakini sio regular kwenye kikosi kwa sababu
hata msimu pia wakati msimu unaanza kwa alikuwa nafasi.
yes, alikuwa nadhani kipindi ambacho Mzamiru alikuwa bora chini ya Mgunda. Ndio kwa muona Mzamiru ambaye anaanza game after game, game after game yeye na Kanuti. Lakini this time around Ngoma ambaye ndo nafikiri ukimuuliza shabiki wote wa Simba kwa sasa, mchezaji wako ambaye miongoni mwao alikuwa na top performance kwenye ligi kwa upande wa Simba, atakwambia Fabrice, siwezi kumwacha Ngoma kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye midfield. Lakini leo angalia ubora wa Ngoma bado uko pale pale, lakini Kalba na tactics za mwalimu zinataka nini? Yaani mbinu za mwalimu zinataka nini?
Na nimekuwa Ngoma ni mchezaji ambaye ni kama anatumia zaidi mguu wa kulia kuliko mguu wa kushoto.
Umeelewa? Of course, sababu
Na pia ni mchezaji ambaye kasi yake imekuwa si nzuri na kasi yake imekuwa ikigharimu sana Simba kwenye eneo la midfield, especially Simba akipokwa mpira kwenye ku track back.
na hiyo inakupa majibu kwamba ndio maana wakaamua kwenda sokoni kutafuta kiungo mwingine wa chini, kwa sababu waliona yes, Fabri Ngoma ni kiungo ambaye atatupa faida labda tunapokwenda kushambulia. Tunapokuja kuzuia sio bora kiasi hicho kwenye kuzuia, kwa sababu ni aina ya viungo ambao mara nyingi huwa wana enjoy zaidi kuvuka mstari wa katikati na kucheza juu ya mstari. Kwa kurudi kuzuia inakuwa changamoto. Siku ambayo utamuona Ngoma ana struggle zaidi, mweke kwenye eneo la kiungo pivot watu wawili, alafu yeye ndo awe chini zaidi. Yaani yeye ndo ailinde back four, alafu amruhusu kiungo mmoja namba 8 asogee kwenda kushambulia. Mara nyingi sana inakuwa ni hatari sana, hasa kukutana na timu ambayo ina quality kubwa kwenye kufanya makosa yako kuwa faida. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Of course hata Simba msimu uliopita, kitu pekee ambacho kilimfanya Abdelhak Benchikha alipofika Simba akasema hii namba 6 moja ya pivot mmoja huyu kwangu mimi si sawa, kwa sababu naiona timu inafanya makosa kwenye eneo la kiungo mkabaji. Ndio maana ukaona akaenda sokoni kumuongeza nani? Babacar Sarr. Akamleta pale, basi mcheze pacha wewe na Babacar Sarr. Bahati mbaya ikaja style yao wachezaji kukaa kuna mfanano wa baadhi ya vitu. Kila mmoja ni mnyumbulifu kwenye kupiga pass. Babacar Sarr akawa kwenye kukaba at least anajitahidi, lakini sio kwenye hiyo level ya juu sana ya kuimarisha ngome kwenye eneo la ulinzi. Ndio maana ukaona kuna hiyo changamoto. Sasa kuna watu wawili ambao sifa zao hazitofautiani sana. Wote ni mamasta kwenye kupiga pasi. Ngoma ana akili sana ya mpira. Yaani ana uwezo wa kupiga pasi moja ambayo ni ndefu ikavunja labda safu ya kiungo na mwisho wa siku winga akatumia kama advantage ya kukimbia na wakapata bao. Lakini Ngoma lazima tujue pia ana age yake inasogea, sio? Na Ngoma bora waliomfaidi ni Ngoma wa Vita. Alikuwa ngoma kweli. Yaani Fabri wa Vita Club yule ambaye alikuja hapa kucheza na Simba, yeye ndo Fabrice Ngoma ambaye alikuwa kwenye peak. Na si rahisi kumpata kwenye level ile kipindi kile. Ndio uhalisia. Ametoka pale alienda Raja Casablanca I think. Yule Ngoma wa Raja pia Waarabu walikubali ule mziki. Afu Ngoma wa Raja unajua alikuwa sio Ngoma huyo ambaye sasa hivi anachezeshwa chini. Yule Ngoma wa Raja alikuwa anacheza kama anavyocheza Mudathiri haya basi.
Namba 8.
Yes, alikuwa anacheza namba 8, alafu namba 8 yake muda mwingi ilikuwa ya kupandisha timu.
Ambaye
Yaani utamkuta kwenye box nje ya 18, ana score, anapiga vichwa kwa sababu ni mrefu. Lakini hapa sasa hivi anashuka chini, anakutana na changamoto. Kwa hiyo unaona kabisa timu ya Simba kiufupi ni kwamba inahitaji time, lakini inahitaji maboresho ya muda hadi muda. Msimu mdogo, msimu mkubwa, ili endelee kuwa imara zaidi.
Sasa tushike hapo hapo tuje hapa kwanza.
De Bruyne shifting away from N'Golo Kante. Kevin De Bruyne! Oh, wow! International Post.
Yes, ni wakati sasa hivi tutakwenda kuangazia yale ambayo yamejiri kunako anga la kimataifa, na kubwa zaidi muda huu ni usajili. Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, huyu atakuja huku, dile limefeli. Watu kwenye jana nimeona kwa taarifa ya klabu ya Atletico Madrid. Jana imethibitisha kukamilisha uso wa mwisho wa mshambuliaji Julian Alvarez kwa mkataba wa miaka 6 mpaka Juni 2030 akitokea kwa mabingwa wa England Manchester City. Alvarez mwenye umri wa miaka 24, raia Argentina, amejiunga na memba hiyo ya Hispania kwa dau la paundi milioni 82.
Julian Alvarez
Alvarez bwana mdogo ana Champions League sawa sawa, ana World Cup, ana Copa America.
ana World Cup. Shike vizuri hiyo. Ana Copa America.
Hana shida ya mataji huyo. Unasema kama ametoka City kuna mataji ambayo anachohitaji yeye ni game tu ya kutosha.
Wewe sio kuona ushai kusikia kwamba game time, lakini pia mtee.
Mte.
Unajua wachezaji kama hawa hutashangaa kuona anatoka Atletico anaenda Saudi Arabia. Kwa sababu ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu yule anajua kamaliza vitu vyake mapema.
Mapema sana.
Mapema sana. Kuna mastaki bao duniani wameshindwa, wamestruggle kufikia hiyo level.
Hapo within a short time, miaka almost kama misimu mitatu tu.
Yaani kwa muda mfupi sana. I think atoka River Plate ya pale Argentina. Ametoka pale amekuja City. Yaani City ni kama vile alivyokanyaga tu City, taa yake ikamwakia.
Kachocha mbuzi hiyo.
Na of course tena katika kitu ambacho kinafurahisha, maeneo mengi ambayo kachukua mataji hayo, yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana mchango Si ndio? Inaweza mtu asiuone kwenye hiyo level ya juu sana, lakini unaona kuna games ambazo unamuona huyu Julian Alvarez ni mtu hatari kweli kweli.
Lakini kuna baadhi ya games anazionyesha.
Hata hao City wenyewe, City kuna muda ilikuwa ikifika yani mambo amekataa. Huyo Haaland si ana touch si unakuta 14, 15 kwenye game. Unaona Pep anamnyanyua Julian Alvarez sababu anajua shughuli yake. Julian sio mtu ambaye muda mwingi atasimama kwenye box anasubiria mpira. Atacurve, atapiga nje ya 18, atafanya mikimbio mingi sana kwenye box, atawasumbua wapinzani, ataua mechi. Ndio staili ya uchezaji wake namna ambavyo ulivyo. Umetaja ni winner wa World Cup na Argentina, na of course ukiangalia
Copa America mara mbili.
ukianza hasa kwenye hii World Cup, partnership yake yeye na Messi ilikuwa bora sana.
Yes.
Nafikiri kwenye World Cup katika partnership ambazo zilifanya kazi kubwa kusumbua ngome ya ulinzi ya mpinzani, basi yeye na Messi namna ambavyo walikuwa wanafanya mikimbio walikuwa bora sana. So ni Julian Alvarez ambaye kwenye timu yako unaweza usimuimbe kama starman, lakini atakupa kitu bora unapohitaji kupata kitu bora. Kwa hiyo uhamisho wake kutoka City kwenda Atletico Madrid naona ni signing bora kwa Diego Simeone. Why? Kwa sababu unajua system na mfumo wa Simeone, yeye ana enjoy zaidi kucheza kwenye counter. Na hasa anapohitaji kucheza hivyo kwenye timu ambayo iko bora, timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kudominate. Ndio maana mara nyingi ulikuwa ukiiona Atletico Madrid ambayo inacheza na Antoine Griezmann pale mbele, labda na Morata kama ameanza. Wao wawili tu ndio unakuta kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini the rest namba kubwa ya wachezaji wa Madrid, wa Atletico Madrid wanakuwa wanakabia katikati ya uwanja, wanafanya mind block. Ndio maana ukiona Atletico system yao wanavyocheza, kuna muda unaona Atletico inacheza na back 3, alafu katikati wanakuwa na watu watano. Yani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Diego Simeone ni muumini wa low block. Low block ama mind block, inategemea na mechi husika.
Ndio.
Alishai kuwafungia busa hivyo United wakachemka, nakumbuka UEFA.
Nakumbuka hiyo.
Kwa hiyo ni aina ya kocha wa kaliba hiyo. Sasa Julian atakuwaje muhimu kwenye kikosi cha Atletico?
Sasa turudi kwa yes.
Julian ukitaka umchezee mipira mirefu akimbie, yeye ndio master wa hiyo mipira. Yaani wewe mwekee kwenye njia tu.
Hiyo space.
Yes, alafu mwambie chukua huo mpira urudishe, zunguka nao ama amua maamuzi. Anafanya hivyo. Nimepigia mfano Argentina amefanya hivyo akiwa na Messi, lakini Real Madrid anapohitaji kufanya kitu yeye na Foden, ulikuwa na namna ambavyo kombi yao ilikuwa inatengenezwa pale. Alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kuna hiyo faida, ana uwezo wa kucheza yeye na Griezmann pale mbele kwenye system ya watu wawili kwenye counter, kwa sababu Griezmann kwenye second ball ni mzuri, kwenye create chance ni mzuri, kupiga zile long range nje ya 18 ni mzuri. Kwa hiyo Julian atakuwa ni mzuri akisimama kama striker wakati, alafu akawa anasubiri ile mipira mirefu aweze kureceive na kufanya maamuzi. Itakuwa nzuri sana tactically kwa kocha Diego Simeone. Lakini kumbuka hapo hapo kuna ongezeko la Conor Gallagher. Maana yake
Na nilikuwa tuje kwenye deal la Conor Gallagher, huenda Chelsea wameomba bwana jamaa arudi.
yes.
Na sababu jamaa kurudi darajani kwa sababu unajua Atletico Madrid watakumbwa na kadhia ya financial fair play endapo watamsajili Conor Gallagher pasipo kupunguza mchezaji.
Yeah.
Sasa kuna possibility kubwa sana ya ngoja nakuja, kuna possibility kubwa sana na sasa hivi inaonekana kwamba Chelsea wanapambana sasa kumsajili tena Joao Felix ili mradi basi, yes,
Mi nafikiri kwenye Joao Felix. Ndio nitaka nikwambie hivyo kwamba kwenye hili dili inaweza ikafanyika swap deal kwamba yes ya uongo kwamba aingie fulani alafu fulani fulani atoke.
ya huo
Lakini kumbuka nafikiri ni Lo Celso nani yule ametoka pia pale Atletico Madrid.
bado haitoshi kwa sababu taarifa zinaweza kwamba Chelsea imeripotiwa kuwa kwenye mazungumzo kumsajili tena Joao Felix kutoka Atletico Madrid baada ya dili la paundi milioni 35 la kumnasa Sam ambaye
Yes. Ah, okay. Sasa muona Sam anatoka Atletico Madrid pia. Sio?
ilikwama ile.
Dili la Sam. Kwa nadhani Atletico watauza baadhi ya wachezaji.
Na mmoja wapo ni Joao Felix sababu
Les na miongoni mwao ambao yuko sokoni Joao, lakini bado naona kuna wachezaji wataondoka pale Atletico Madrid, kwa sababu kama unaingiza zaidi ya nyota wawili mpaka watatu, kweli financial inaweza kukubana, kwa sababu mwisho wa siku utaonekana unatumia pesa nyingi kufanya usajili pasina kuangalia utaingiza nini. Kwa hiyo naona Atletico watapunguza baadhi ya watu ili kuongeza ubora wa kikosi chao, na of course nikiwa mwazi kwamba Atletico imepoteza sifa ambayo walijaribu kuitengeneza kwa miaka hivi karibuni, kwa maana kuwa mshindani halisia kwenye La Liga, lakini pia kuwa mshindani halisia kwenye Champions League. Atletico waliwahi kwenda finali hadi na Real Madrid, sio bora kabisa Atletico ile ya Diego Simeone Kuna kitu kilishuka hapa katikati na waliamini kubaki na wachezaji wao ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo ni wakati wao pia wa kuanza kufumua baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamejitengenezea ufalme pale na kuingiza nyota wapya ambao wanaweza wakaongeza kasi zaidi ya kushindana. Si rahisi kuona Atletico hii ambayo bado ina Diego Simeone na nyota wao wanashindwa kuchallenge mbele ya FC Barcelona ambayo inajitengeneza. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naiona kwao ambao wana struggle sasa hivi kwa kushuka ubora. Kwa hiyo wanahitaji watu kama hawa kina Julian Alvarez, damu bado zinachemka sana. Kono dili la Conor Gallagher kama linakamilika mapema itakuwa pia ni
Kwanza kwa sababu tayari washakubali terms.
yes, nasema kama linakamilika mapema fair, of course.
Issue ni financial fair play. Kama nayo.
Na kama itakamilika ili dili linaenda kuongeza pia nguvu kwenye kikosi chao, na mwisho wa siku unaiona Atletico ambao pengine inaweza ikaja kusumbua kwenye La Liga kuelekea msimu mpya. Na pia unaona timu zote mbili hizi, unajua wanasema wakati unafanya maboresho kwako, angalia mpinzani anafanya nini. Barca na Real msimu huu wako serious kweli kweli. Barcelona Dani Olmo ndani sio bado kina Lewandowski kina Pedri wanarejea, Ansu Fati amerejea.
Ansu Fati amerudi
Unaweza kuona, alafu kuna kocha mpya Hans Flick, master kabisa.
kwenye bench, kuna Thiago Alcantara.
Yes, Thiago Alcantara. Unaona ni Barcelona ambayo tayari inajaribu kurudisha ufalme. Ilijaribu kuleta vijana wengi sana, lakini kwa sasa unaweza kusema vijana wa Barcelona wamefika kwenye level ya maamuzi. Yule Lamine Yamal kwenye age unamuona mdogo, lakini kwenye maamuzi ni mkubwa. Umeelewa? Sasa hivi Pedri akirudi tena, nafikiri kauli ya kumuita mdogo itaisha. Atarudi kwenye ukubwa. Gavi anarudi kwenye ukubwa, si ndio? Kina Balde warudi kwenye ukubwa. Bado wana nyota wengi. Unaona ni Barcelona ambayo kina Rafinha, unaona ni Barcelona ambayo sasa itakuwa tayari kwa ajili ya kushindana, kwa sababu ina mchanganyiko wa damu changa na inao masinia kama kina Joao Cancelo ni masinia kwenye timu, si ndio? Kwamba hawa ni watu ambao washafanya makubwa na vitu vingine. Wote hata kina Rafinha, kina Lewandowski sio watu wa kwanza kujifunza, kina Ilkay Gundogan. Kwa hiyo ni timu ambayo itakuwa na mchanganyiko.
Tuende kwenye kukosoa au kuelimisha au kuwapa watu friji bovu.
Wewe kanyaga mafuta yote bwana. Wewe unaogopa nini mzee Ulumbi? Tuko wenyewe tumefunga mlango pale. Funga mlango, sio tuchomoa. Funga mlango. Funga mlango pale. Sio huyo. Haya kanyaga. Hapo tayari.
Kafunge mlango
Haya. Mlango ushafunga. Wewe kanyaga mafuta paka mwisho leo. Paka mwisho.
mpaka mwisho.
Paka anakwambiaje? Nimekuruhusu. Mimi ndio mwenye mandate kwenye hii shughuli David Pasco.
Bana, mimi friji langu la leo linaenda unyamani. Kikosi cha bilioni 7 B7 mpaka sasa kina haha kupata striker mpya.
B7.
Yaani kina haha kupata striker mpya wa magoli. Yaani teka jipya la magoli. Wamegusa gusa huku na huku wachezaji walionao katika eneo la safu ya ushambuliaji, wameona hawatawafikisha popote.
Sasa.
Wakimchungulia Fred Michael Koublan, wanaona kabisa wanasema mafi shughuli.
Wewe unaamini?
Wakimtazama Fred Michael Koublan, wanaona mafi shughuli, kwa maana shughuli hamna.
Wewe unaamini
Wakimtazama Steven Desse Mukwala wanamuona anahitaji muda, na wakati huo Simba haisubiri. Sasa wameingia sokoni. Jana tulimgusa yule mwamba kutokea South Africa ambaye yeye anapiga Masanda wana, lakini ni mzaliwa wa Addis Ababa Ethiopia, raia wa Ethiopia, yule bwana mdogo Bakari Nasir tulimtaja hapa akiwa na miaka 24. Jana hiyo taarifa zikaanza kuenea kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii kwamba Simba wamevuka sasa moja kwa moja hadi Cameroon kwenye ardhi ya Samuel Eto'o Fields na Rigobert Song kwenda kumtazama mshambuliaji wao ambaye amepata nafasi pia kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon, Simba wa Teranga hawa.
kwamba
Sio vizuri bwana. Sasa huyu bwana mdogo huyu alipata nafasi pia kucheza katika mchezo ya qualifier ya World Cup 2026. Kwa mara ya kwanza aliitwa kwenye kikosi hicho cha kocha Rigobert Song. Bwana mdogo anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida, majina manne. Christian Leonel Ateba Mbida amezaliwa Februari 6 mwaka 1999, kwa maana ana miaka yake 25 pale Gambani. Mwamba huyu ana height Mita 1.83, mzaliwa wa Cameroon, akiwa anacheza kama attacking pale, anaitwa attacking center forward, kwa maana mshambuliaji namba 9. Sawa?
Ndio.
Na huyu mwamba klabu ambayo anachezea kwa sasa ni USM Alger ambayo ilichukua ubingwa mbele ya Young Africans ya kombe la shirikisho Afrika, na aliingia pale kwenye kikosi cha USM Alger Januari 31, alienda kukaa pale kikosini. Na yeye mkataba wake kwamba unaenda ku expire Juni 30 mwaka 2026 pale USM Alger au USM Alger. Sasa Simba wanafanya mazungumzo na management ya mchezaji, lakini pia na USM Alger pia kuweza kumpata mchezaji huyo.
Ngoja kwanza. Endelee, eh?
Na
Yaani nasubiri malize.
sijamaliza, wamefanya mazungumzo na mchezaji na naambiwa mazungumzo yamefikia pazuri sana.
Malize sasa.
Kuna asilimia karibia 80 za mchezaji yeye kuvutiwa na kile ambacho kinasemwa ni project ya Simba inayotengenezwa ya vijana kwa ajili ya future hapo baadaye.
Kwa hiyo that means umezungumza hapo, anaweza kutokea kushoto, kulia na katikati.
Na kati
Kwa hiyo ni kama Kibu. Tuendelee.
anaweza kucheza kama right wing kwa ufasaha, anaweza kucheza left wing kwa ufasaha, lakini pia anaweza kucheza namba 9. Na huyu ni namba 9 pase, kwa maana center forward namba ni 9 pase.
Sawa sawa. Miaka mingapi?
Ana miaka 25. Huyu mwamba namba zake si rafiki sana. Ukweli unakupa, sababu kuna namna ambavyo lazima mtu useme ukweli. Namba zake si nzuri sana.
Zingekuwa nzuri asingekuja.
Namba zake si nzuri sana. Kwenye ligi ya pale
Algeria.
Algeria, huyu mwamba katika mechi 12 ambazo amewahi kupata nafasi ya kucheza msimu uliopita,
Aliingia dirisha dogo.
kaweka goli moja tu kambani.
Moya, eh?
Kaweka goli moja tu kambani katika mechi 12 ambazo alicheza. Huyu mwamba amecheza pia CAF Confederation Cup. Huko walau katika mechi 7 amefunga goli zake 3. Unamkataa?
Endelea.
Chuma hicho. Unamkataa?
Endelea.
Coupe d'Algerie, yani sasa ni kombe lile ambalo ni kama hii ya kwetu nini FA.
FA.
Mamba huyu kacheza mechi 4 akafunga goli zake 2. Unamkataa hapo? Unamkataa hapo?
Mimi nasikiliza David, acha mambo.
Katika mechi zake 23 alizocheza huyu mwamba kafunga goli 7. Unamkataa?
Endelea.
Anaitwa Lionel Ateba, umri wake miaka 25. Mchezaji ambaye Simba kinaga ubaga wanamhitaji, na naambiwa mchezaji pamoja na management yake wamekubaliana kwamba mchezaji huyu aende akacheze Simba. Kwa nini? Project aliyowekewa mezani, lakini pia anaona kule anakocheza pia hapati nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana hapati nafasi ile ya kuaminika kwenye first selection ya kikosi. Kwa anaamini kwamba akienda katika kikosi cha Simba na Simba iko kwenye top 8 ranking club ya Afrika, anaona anaweza akaenda akashamiri na akanawiri pia akatoboa maisha. Lakini aina ambaye ya mchezaji forward ambaye anaweza akakaa akastiki namba 9 na akafunga magoli. Una maswali?
Sawa sawa. Mimi swali langu ni moja.
Mbona umepoa
Unajua lazima tujue washambuliaji wanapokuja. Unajua kwa nini siwezi
kumchambua?
ana namba za ndogo. Yaani ukiangalia goli 1 assist 8, maana amehusika kwenye magoli 9. Sawa sawa, eh? Nikirifaa alikuja Fred Michael Kouablan hapa akiwa amehusika akafunga goli 15 pekee nusu msimu. The same scenario pia na kwa jamaa pia, the same scenario pia kwa Ateba, goli moja kafunga kwenye nusu msimu.
The same pia scenario pia kwa Michael Koblan ambaye kwa msimu uliopita Koblan kwenye michuano yote ligi kuu ya Zambia, ligi kuu hapa pamoja na FA ya hapa amefunga magoli 21. Ana namba nzuri ambazo mastrika wote ambao wameingia Simba msimu huu kwa kutoka performance kwa msimu uliopita hawamfikii bwana Fred Michael Koblan. Kwa hiyo naamini pia licha ya ujio wa hawa watu wengine, sioni bado kama kuna haja ama kuna umuhimu wowote wa Simba kuwa tayari kumwachia Fred Michael Koblan. Unajua tuna time striker kwa idadi ya mabao. Doesn't mean kwamba labda Fred Michael Koblan labda ni bora kuliko bora sana kwa wengine, hapana. Naona wote ni average strikers, washambuliaji wa daraja la kawaida ambao wanahitaji nafasi 6 na au nafasi 4 waweze kukupa bao moja pekee, sio nafasi moja goli moja. Kwa hiyo washambuliaji namna hiyo, ili mradi waweze kufunga, wanahitaji watengeneze nafasi nyingi zaidi ya mabao ili waweze kupata mabao. The same scenario pia kwa mtu kama Mukwala, nimeona pia kwa Fred Michael Koblan kwa msimu uliopita. Anahitaji chances 4 aweze kukupa bao moja. Sasa kwa upande wa Ateba ukitazama pia amekuwa na idadi nzuri ya assist. Assist 8 ni namba nzuri sana kwa mchezaji amecheza kwenye timu kwa nusu msimu. Maana pia ana kitu kingine anaweza kuofa ukiachana na kufunga mabao, lakini bado kwenye kazi mama ya striker ni nini? Ni kufunga mabao. Tuangalie Simba tangu msimu umeanza kwenye mechi mbili ambazo za ushindani. Simba wamekuwa na shida gani? Wamekuwa na shida kutengeneza nini? Kutengeneza nafasi. Hiyo ndio imekuwa shida yao.
Ndio.
That means kama shida nafasi, maana bado timu yao kutengeneza nafasi sio imara. Kwa hiyo inabidi waboreshe katika engo hiyo. Lakini ukiangalia kwa sasa nyingine, sasa anakuja Ateba katika wakati ambao unajua, je, Simba muda wote walikuwa wapi? Wasi striker mwingine, gundua kwamba washamaliza usajili, lakini kocha yeye alieleza kwamba hajaridhishwa na performance ya washambuliaji wake waliokuwepo, na mbaya zaidi pia amekuwa striker wake, striker ambaye tunaamini msimu alibakisha Simba kwa msimu kuelekea msimu ambaye alikuwa ni Fred Michael Koblan, yeye ameona ni mtu ambaye hamfai kuelekea msimu ujao. That means amekuwa amwamini. Sasa napata wakati mgumu kwa kocha kushinda kuamini mtu ambaye kwa msimu mpita alikuwa na numbers bora kuliko mchezaji wake mwingine yote ambaye alikuwa naye kuelekea msimu. Inawezekana sawa hana bakasi amekocha anaitaka, lakini bado naamini bado kuna nini bado pia Simba kuendelea kumpa nafasi Fred Michael Koblan kwa kile ambacho alikionyesha kwa msimu uliopita ndani ya nusu msimu alikuwa idadi nzuri sana mabao. Kumbuka ni mtu ambaye pia ametoka kwenye ligi ya Zambia akiwa amecheza nusu msimu akiwa ni kinara mabao. Nusu msimu pekee watu washa kubiti rekodi. That means kwamba ni striker ambaye anaweza kupa mabao kama akipata nafasi. Si striker wa daraja la Simba bado, lakini angalau ana idadi nzuri ya mabao. Kwa hiyo bado naona, bado naamini kwamba kama Ateba atajiunga na Simba, sitaji kuamini kama viongozi wa Simba watakuwa tayari kumwachia Fred Michael Koblan kutokana na namba ambazo amekuwa nazo yeye kwa msimu uliopita. Kuna kwenye goalkeeping pale kuna goalkeeper wanne, si ndivyo? Kuna Charles Abel, kuna Ayub Lekalde pamoja na Kamara ameingia msimu huu. Naona kuna need ya kumwachia Ayub akaja striker mwingine aitwa Ateba, wao pia wamuone. Kwa sababu watu waliamini kwamba Mukwala atakuwa ni push to start, lakini amekuja anaonekana ni striker bado inabidi apewe muda.
Anajitafuta, anasikilizia mchongo.
Yaani bado inabidi apewe muda, na inabidi pia apewe nafasi nyingine bado aweze kufunga mabao. Si striker ambaye nafasi moja bao. Kwa hata isi pia kwa Ateba pia ni hivyo hivyo. Kutokana na namba ambazo kuja nazo, kwa namba ambazo kuja nazo akiwa anatoka kuja kujiunga na Simba. The good thing ni kwamba ametoka kwenye taifa la mpira. Unajua kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon David Pasco is not a joke. Uweza umecheza au haukucheza. That means kuna kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo kwa Ateba siwezi kusema kwamba Simba ndio sio wana striker ambaye labda ni wao, labda push hapana. I need to see him kwenye pitch. Sababu inawezekana push tatu akija huko aka struggle kwa sababu huyu nani Fred Michael Koblan kwa alipotoka alikuwa ni push to start kweli kweli, kila amekuja Simba amekuwa akistruggle kutokana na mazingira ya timu. Simba bado Simba inajenga timu mpya. Huenda huyu Ateba akaja Simba akawa atokea pembeni kutokana na ubora wake kutoa pasi za mwisho, Akisaidia Simba kutengeneza nafasi. Simba yenyewe pia imekuwa inatengeneza nafasi msimu huu.
Oh yes, sawa, uko sawa. Na mimi naungana na wewe kwa jambo moja au mambo mawili. La kwanza, wasiangalie katika eneo la ushambuliaji kwamba wampunguze nani. Ayub Lakred atakaa muda mrefu nje, iko well known hiyo, kila mmoja anafahamu. Tayari Musa Kamara push to start, chuma cha Mjerumani keshaingia, ana Ali Salim.
No doubt, no doubt. Na nje ana Abel, ana Ali Salim. Una doubt yoyote?
Uwezi, sijawahi kuona kwenye dunia yoyote mimi eti kuona washambuliaji, sio dunia, kwa hapa kwetu Afrika, washambuliaji wa kigeni wawili, labda Mamelodi Sundowns,
Magolikipa wawili sio washambuliaji.
magolikipa wawili, yani Mamelodi wanaweza wakawa nao, lakini wale ni wakwao pia.
Wana mzigo.
Rono ni si mzawa wa kigeni, mara nyingi anakuwa mmoja kuja kuleta changamoto. Sasa Simba wanakuwa magolikipa wawili
Na lazima wawe na kitu cha tofauti.
cha tofauti. Kwa hiyo kwa eneo la ushambuliaji, you never know lini gari la Freddy Michael Funga Funga litawaka. Unaweza ukamwacha, kwa sababu Simba walifanya makosa kumwacha Mose Phiri na Jan Baleke ambao walikuwa washazoea ladha ya ligi, si ndio?
Hatujamuona uwanjani.
Bila kupata replacement sahihi. Akamleta Jobe, si ndio? Na Freddy. Sasa huyu aliyomleta Freddy, namba zake zinashawishi kuliko striker
Yoyote.
yoyote aliyopo. Hata huyu Steven Desse Mukwala hafiki kwa ubora wa namba ya Freddy Michael Koublan, yeye ndio alikuwa top scorer.
Yes, nimekwambia msimu uliopita amekuwa ni kinara mabao wa ligi ya Zambia.
Na alicheza msimu nusu msimu tu, raundi ya kwanza tu kapiga chuma 14.
Nusu msimu tu. Raundi ya kwanza tu 14.
Kina Rick Banda, kina Mutale, kina nani walishindwa kufikia hiyo idadi.
Hamna kitu. Kwa sababu ligi kuu Zambia kapiga chuma 14, hapa kapiga chuma 6. Goli ngapi hizo? Goli 20. Moja la FA. Goli ngapi hizo? Goli 21 kwa per season.
Sio mchezaji wa kawaida.
Ni striker ambaye huwezi kumwachia shekhe.
Mpe imani, mwazime imani Freddy Michael Koublan funga funga, mlete Ateba, mlete Joshua, mlete nani huyu? Mukwala endelee kuwepo pia.
Yaani wale wote wawepo, lakini Fred huwezi kumtoa, namba zake zile zitakuhukumu baadaye.
Kibu bado haja click, tunafahamu.
Kibu afungi bwana Kibu.
Na Kibu yeye sio mfungaji. Unapokuwa labda na washambuliaji ambao wana kariba ya kucheza kama mawinga, inakuongezea, inakuwa added advantage, kwa sababu unaweza ukawa na striker wako mmoja au wawili, lakini mmoja ukamtumia kama winga akaendelea kupush mashambulizi. Upande mmoja tayari Joshua Mutale ameclick, iko wazi. Upande wa Kibu bado hana match fitness, na yeye bado kisaikolojia hayuko sawa sawa, anajigonga gonga. Sasa leta watu ambao wanaweza wakapush na shughuli ikaenda mbele. To me, Ateba sio mchezaji mbaya, hadi kuaminiwa tu kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon. Kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon is not joke, sio kitu cha kawaida. Kocha Rigobert Song kumuona bwana mdogo na kumpa nafasi Cameroon, mwamba huyu akaingia akacheza, ina maana kuna kitu amekiona kwake. Na viongozi wa Simba of course, sio kwamba wao ni watu ambao hawajui, wao wanafahamu. Scout ya Simba hawamwi hajakosea katika masuala mazima ya sajili, asilimia kubwa wamefuatia.
Ndio maana ulimsikia kocha alisema kwamba uongozi unafahamu kabisa kwamba anahitaji striker mwingine.
Yes, uongozi wenyewe unafahamu.
Unafahamu kwa walikuwa muda wote wanapambana kupata striker ambaye wanaona kabisa ana hadhi ya kuja Simba.
Yes.
Pia Simba kitu kingine kinachokomesha Simba msimu huu wanaangalia zaidi age wise.
Yes.
Wanaangalia umri wa mtu. Hataki kuleta mtu madi mtu tu hapa.
Na ndio maana wameenda Cameroon wakamtazama huyu, lakini pia wameenda Usma Alja, na uzuri tu management na mchezaji wao wamekubaliana kwamba mchezaji huyu atue Tanzania. Habari nilizonazo, Mwamba anaweza akatua leo nchini. Habari nilizonazo, Mwamba anaweza akatua leo kwa ajili ya vipimo vya afya na kumaliza mambo kadhaa ili aingie ulingoni. Yaani ligi inavyoanza tu kutimua pop, Mwamba dhidi ya Tabora United, Mwamba ulingoni. Lakini pia kombe la shirikisho
Mnyama si acheze tu awali.
hachezi, anasubiria. Kwa hiyo huyu atapata nafasi pia ya kuangalia kikosi kama zoezi na wachezaji wenzake na mambo yake. Uzuri tu faida alionayo ni kwamba kule alikokuwa anacheza sio kwamba alikuwa anakaa benchi hivyo. Naye pia alikuwa anapata nafasi pia ya kucheza. Kwa hiyo Haji akiwa ni dormant, sio dormant, anakuja akiwa active, kwa maana anaweza akawasaidia.
Na ipo kwenye umri ambao unamlazimu kupambana zaidi uwanjani. Miaka 25 ni umri ambao unaamua hatima yako ya football.
Yes.
Ni umri ambao watu wanaamini ni age ambayo kila unachokifanya ni sahihi.
Yeah.
Unasema unatoka kwenye utoto kwenye football unaenda kwenye utu uzima. Sababu football kwenye ukishafikisha miaka 26, 25 kwa naamini kwamba wewe sasa ni mtu mzima. Ila below hapo naamini bado ni kijana mdogo, unahitaji zaidi kukua. Kwa hiyo kwa Ateba naona kwenye umri sahihi. Na sema ambako ametoka Toka sehemu sahihi.
Kabisa. Na
Kwa hiyo aje tumuone uwanjani. Yaani watu
Na of course mimi leo hii mimi naweka wazi hii naiongea nikiwa Legitimacy. Msiwabebeshe Simba mzigo mkubwa.
ngumu sana kutoka kusema kubebesha.
Msiwabebeshe Simba mzigo mkubwa.
Yaani
Simba wanajenga timu yao.
mzee Olombe
Ngoja bwana, asilimia karibia 70 hadi 80 wachezaji ndio wanaingia kwenye kikosi sasa hivi, si ndio? Sasa kama wanajenga kikosi sio tu just one night, yani usiku mmoja tu timu hiyo imeimarika. Hii timu inahitaji muda. Marekebisho ya kikosi yamefanyika kwa maana ndio maana wanaangalia wapi ambapo anavuja wasahihishe mapema makosa. Na mimi nawapongeza kugundua mapema na kuweza kuhakikisha wanarekebisha makosa mapema. Sio ile unasubiria hadi msimu unaisha, unakaa na wachezaji wao, mwisho wa siku unaumbuka mjini. Awamu hii naona Simba wako serious katika swala la usajili, lakini pia wako serious katika kujenga timu yao. So wana Simba inabidi wawavumilie wachezaji wao. Wana Simba inabidi wamvumilie kocha Davis Fadlu, wawe na subra, wawe na kifua. Wakiona wenzao wanapata matokeo, usiyatamani matokeo ya mwenzako. Subiri ya kwako, muda utafika. Yanga waliua kikosi, watu 16 waliondoka pale. Baadaye wakajenga kikosi chao kile pale, leo kinafanya nini? Mambo mazuri, wamejipata. Yaani Yanga walijitafuta wakajipata. Sasa mnyama kwa sababu amedondoka misimu mitatu mfululizo akadondokea hadi nafasi ya tatu, means wameamua kusafisha, kuanza upya. Kwa hiyo hiki wanachokifanya pale ambapo wanawapa na pwaya, wanakimbia haraka sokoni na wanatoa pesa. Huyu jamaa anasajiliwa kwa mzigo mrefu tu, dola 200,000 hizo, around milioni 500 huko, sio? Mchezaji huyu anavutwa pale. Sasa wanachokifanya wanatengeneza na wanajenga timu, sio mara moja. Viongozi wanasajili kwa kuzingatia pia hitaji la kocha. Kocha anasema nini Davis Fadlu, si ndio? Maeneo yale nahitaji watu, niongezeni watu. Huku nyuma tuna watu sasa. Abdulrazak Hamza alipiga mzigo mkubwa juzi, Karabu Shamuni Mali, Valentin Nouma tayari, Kevin Kijili tayari, kule juu hakuna shaka yoyote, tuleteeni striker yule pale. Wanasimba wasiwape pressure wachezaji na uongozi, wasubiri timu yao ikae imara. Ikae imara, watakula matunda, watanufaika. Nimeambiwa mwamba anatua leo huyu Ateba huyo.
Sasa hamna lingine.
Una kingine? Una kingine?
Hamna lingine.
Ndio.
Leo leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho. Jambo lingine vipi? Kwa hiyo Ayubu aondoke.
Ayubu tu inabidi aende bana. Hawezi kukaa na makipa wawili huyu. Anasema jamani, naombeni msaada. Hao ni maoni yenu ni mazuri sana, wapelekeni viongozi chonde chonde. Amos Wiza anasema fundi kinyozi Rukia Ibiza Mageni Geita Kadevinho, Simba anatakiwa kumuondoa Ngoma, Ayubu abaki alafu aingie Leonel Ateba. Yaani Ayubu abaki, Ngoma aondoke.
Ayubu abaki kufanya nini sasa? Ayubu abaki kufanya. Then ya Ngoma kwa nini aondoke?
Watu mbona hawamtaki Ngoma sasa hivi? Kuna mtu anauliza anasema sasa mshambuliaji ana assist 8 alafu ana goli chache hivyo, kuna faida gani? Watu wafahamu kitu kimoja. Kule Arabuni mshambuliaji wa kati kwanza kufikisha tu assist, anaweza akawa na assist hata 8 kwenye mechi 16.
Unajua
Hata akifunga goli moja sio issue sana.
David, inawezekana kuna vitu viwili. Umezungumza awali kwamba hakuwa first priority wa timu. Sawa? Kwa hiyo kuna possibility pia alikuwa anaweza katokea labda kuna game zingine anakuwa inamlazima atokee pembeni. Kwa hiyo obvious anakuwa yuko mbali na lango. Umeelewa eh? Sawa.
Tuende kwenye kukosoa au kuelimisha au kuwapa watu friji bovu.
Wewe kanyaga mafuta yote bwana. Wewe unaogopa nini mzee Olumbe? Tuko wenyewe tumefunga mlango pale. Funga mlango, sio tuchomoa. Funga mlango.